Mheshimiwa Alexia Asia Kamgina, wakati huo Mheshimiwa Aida Joseph Kenan, Mheshimiwa Lucy John Sabu na Mheshimiwa Daktari Charles Stephen Kimei wanajiandaa.
Asante. Awali ya yote na sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sote kutupa uhai, na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ulionipatia. Nawapongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais kwa majukumu yote ambayo wanatupigania Watanzania. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ni amiri jeshi wetu mkuu, ana majukumu makubwa, anatupambania Tanzania, tunamshukuru kwa yote. Nawapongeza pia mawaziri kwa kazi mnayoifanya, na pia wizara yenu yote ya kilimo na watendaji wote nawapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, 65% ya Watanzania ni wakulima, lakini walio wengi ni wakulima wadogo wadogo, ambao sehemu kubwa hawakulima hao wana changamoto. Changamoto hizo ni kama ukosefu wa wataalamu, wana changamoto za mitaji midogo kadha wa kadha. Lakini nazungumzia mkoa wa Morogoro. Wenzetu wana changamoto hizo nyingine, lakini sisi tuna changamoto kubwa zaidi katika mkoa wa Morogoro. Jamani, mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao Mungu ametupendelea, ametupa fursa ya ardhi nzuri, lakini ardhi ile sisi inatutesa. Ardhi inatutesa sasa hivi imekuwa ni shubiri, lakini watu wa nje wanaona kama vile sisi ile ardhi inatusaidia. Haitusaidii, hasa kwa wakina mama. Kwa nini nasema hivyo? Mwanamke anatoka nyumbani kwake anaenda shambani kwenda kulima, lakini mwanamke yule hawezi kulima kwa sababu anaogopa wafugaji. Akifika shambani, wafugaji wakimuona kwenye shamba lake ambalo ameshalilimia, ameshalipalilia, ameshalifanyia huduma zote, mfugaji yule anakuja kulishia kwenye lile shamba. Hatimaye yule mama akiuliza kwa nini unalilishia, yule mfugaji anaweza akampiga, wanawafanyia vitendo vya udhalilishaji, hatimaye wakati mwingine hata kuwapotezea maisha. Ndugu zanguni, hali ni mbaya. Hivi ninavyoongea hapa, asubuhi nimepigiwa simu kwamba mfugaji ameenda kupeleka mifugo yake kwenye shamba la mtu, amekula heka 30 asubuhi ya leo. Sasa jamani, tunajenga Tanzania aina gani? Mtu akienda shambani kwake, nina mfano halisi, mtu ameenda maskini, mkulima yule ameenda amekodi shamba la 150,000, ameenda amelimwagilia, mpunga umefika mkubwa, anataka kuvuna, mwenye ng'ombe akapeleka kwenda kulishia wafugaji, kujitetea, kwa nini unaenda kulishia shamba langu, akampotezea maisha. Nafikiri hata kwenye vyombo vya habari mlisikia, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 12 2021. Hiyo hali haijatokea sehemu moja, imetokea sehemu nyingi. Imetokea katika jimbo la Mlimba, imetokea katika jimbo la Kilosa, imetokea Mvomero, imetokea wilaya ya Morogoro vijijini, jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Jamani, serikali, kwa nini kuwe na matatizo ya wakulima na wafugaji miaka nenda rudi? Kwa nini kusiwe na amani? Yule mtu wa Morogoro alizoea yeye anaenda shambani analima, lakini sasa hivi nini matokeo ya hiyo hali? Matokeo yake ni kwamba wale watu umaskini tuliokuwa nao umekithiri kuliko tulikotoka. Njaa inazidi kuwa kali, kipato kimekuwa duni. Tunaiomba serikali chonde, mtuangalie ili tukomeshe hii hali ya wakulima na wafugaji. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, lakini kwa nini tufikie hapo kwenye kugombana? Watu wa Morogoro ni raimu, wanawakaribisha wageni wote wanakuja Morogoro, hakuna ubaguzi. Lakini tunapofika tushirikiane, tuishi kwa amani. Wakina mama wanadharaulika, wanadhalilika haswa, hawawezi kwenda mashambani. Wajawazito Wanawafanyia vitendo vya ovyo. Sasa serikali ninaiomba, je, hii hali itaendelea hivyo mpaka lini? Je, tunasema kwamba vijana wanakimbilia mjini, mtu anaenda analima, shamba lake linaliwa, ataacha kwenda mjini? Atakaa kijijini anafanya nini? Ninaomba serikali ndiangalie hilo kwa macho ya huruma, naiomba chonde chonde chonde. Pia hawa watu tunasema kwamba sisi sasa hivi tunataka maendeleo, ardhi tunayo, lakini maendeleo tutapata? Maendeleo hatutapata. Huwezi kupata maendeleo bila kufanya kazi. Unafanyaje kazi mtu? Unafanyia kwenye, unalima lakini unachokipata hakuna. Na hakuna kwa vyovyote vile, lazima kama mkulima analia nini, mfugaji anakula mazao ya mkulima, amani inakuwa haipo. Wale watu watakuwa hawafanyi kazi. Naomba majibu ya serikali, ni mniambie kwamba je, mna mpango gani? Mna mkakati gani? Hatua hii iliyofikia ili tuweze kuwa na amani, kwa maana tusipofanya hivi tutazidi kukaribisha umaskini, tutazidi kuwa na vijana ambao tunapanga, serikali imepanga mipango mizuri sana ya kuwawezesha vijana, lakini mtawawezesha kupitia nini? Na wakati sisi tunasema tunategemea kilimo. Naiomba sana serikali ikomeshe hiyo migogoro. Nafikiri sasa itafika mahali itaonekana kwamba hawa wakulima ina maana wana nguvu kuliko serikali. La hasha, siamini. Wafugaji wana nguvu, la samahani, wafugaji wana nguvu kuliko serikali, siamini hilo. Ninaamini serikali ina nguvu kuliko wafugaji. Sasa ninaomba inatosha. Kama tulikuwa nyuma hatujaliona hilo tatizo, hilo tatizo lipo. Serikali tuamke sasa, tulifanyie kazi, tulimalize, hatimaye wale watu waweze kufanya kazi, turejeshe amani ambayo Tanzania tuliyoizoea.
Asante Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna kwa mchango wako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nilikuongeza sekunde kama 40 hivi. Asante sana.